Maanake kuna mahala tumefeli. Maanake injili ya kutengeneza kwamba yanyosheni mapito, inyosheni njia ya Bwana. Yesu hana mahala pa kupita hata kwenye kanisa lenyewe tulilonalo nyakati za mwisho. Hana mahala pa kupita. Atapita wapi? Tusaidiwe na Yesu Kristo. Tusaidiwe na Masihi mwana wa Daudi. Injili namna hii inahubiriwa. Tunamwona huyu mjumba anahubiri hapa. Anasema kama hatasema tena. Itengenezeni njia ya Bwana wa Tanzania. Itengenezeni njia ya Bwana wa Afrika. Itengenezeni njia ya Bwana wa Tanzania. Kuna mwimbaji mmoja, naomba niseme vizuri hili. Kuna mwimbaji mmoja alisema baada ya kutokea uuaji wakati wa uchaguzi, changamoto nyingi ilipitia, mwagika damu za watu wengi, akaimba wimbo akasema, waambieni wa Tanzania wajipe moyo, Bwana wao amewaandalia mambo mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Waambieni wa Tanzania wajipe moyo, Mungu wao amewaandalia mambo mema. Nadhani unamjua huyo mtu. Injili ambayo inaweza kumweka mtu huru. Injili iliyoweza kumtoa mtu kwenye ulevi wa dunia. Unajua kupenda dunia na fasheni zake ambazo hazina sifa za wokovu, hazina sifa za watu waliookoka. Maanake ni lazima huo ni ulevi. Nini itakuja ili uweze kukausha ule ulevi ndani yako? Ni lazima utafute injili iliyobeba toba, iliyobeba ondoleo la dhambi. Na injili gani hii sasa hivi ni ipi? Toba na ondoleo la dhambi ni ipi? Tunapotangaza habari ya kusamehewa dhambi, tunajikita kwenye fundisho, acha hiki ni kibaya, acha dhambi hii, acha kuvaa hivi, acha kutembea hivi, acha kuingia kwenye nyumba kama hizi, acha kuwa na lugha hii, badili lugha, acha fashion ya kunyoa hivi, abudu kwa wingi, funga kila wakati. Ibada, injili ya toba, ondoleo la dhambi. Tusaidiwe na Bwana. Mstari wa 5. Lakini tunaendelea, Yohana anasema hapa, narudia 4. Kama ilivyoandikwa katika chuo cha nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila, yani bonde litajazwa. Aliyenyong'onyea akakaa akajikatia tamaa, akawa anaishi vitu vya ajabu, hawezi tena kutoka. Anasema litajazwa na kila mlima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruzwa patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Yaani na wote walikuwa wamejaa tabia za mwili, ambao Paulo amesema kwamba chanzo mwili ni uadui na Mungu. Anasema watauona wokovu wa Bwana. Yesu atusaidie sana. Tabia za mwili ili waone wokovu wa Bwana, pamoja na wazinzi na wachawi na shoga wanaojiuza. Bwana usaidie sana. Watauona wokovu wa Bwana. Kwa nini watauona? Kwa njia ipi? Kwa ajili ya injili ya toba peke yake. God bless. Glory to God. Huu ndio muda sahihi wa kuomba. Ngoja niseme hivi. Ngoja niseme hivi. Wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Basi aliwaambia makutano wale waliomwendea ili awabatize, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Mstari wa 8. Basi toeni matunda yapatayo na yatokanayo na toba.
Wala msianze kusema mioyoni mwetu tunaye Ibrahimu ndiye baba yetu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kuinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni, hukatwa na kutupwa motoni. Nisikize, nazungumza na mtu ambaye moto tunaupata kwa njia ipi? Tunaupata kwa njia ya toba na injili ya toba. Tunapata mafundisho haya, tunapata huu moto kwa njia ya toba. Mstari wa 20 na ngapi? Wa 20, bado tuko hapa. Mstari wa 10. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu 11. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye hivyo hivyo. Watoza ushuru, mstari wa 12, watosha ushuru nao wakaja kubatizwa wakamuuliza, wakaja narudia, watoza ushuru nao wakaja kubatizwa wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Mstari wa ngapi? Watoza ushuru akawauliza hapa. Anahubiri Yohana injili ya toba, ikiwaonya, ikiwakaripia, ikiwafundisha jinsi wapasavyo kwenda. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Akawaambia, msitoze, tembeni katika haki, msitoze zaidi mlivyoamriwa. Tuko na maskari ambao leo wanala rushwa. Tuko watu wa mbalimbali, viongozi wa serikali katika mataifa mbalimbali wanakula rushwa. Asema Bwana wa majeshi, msipotembea hapa hamna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ufalme umewakaribia. Msipoacha rushwa, msipotoza mlivyoamriwa, maandiko anasema kwamba ufalme wa Mungu hautaingia ndani yenu. Bwana atusaidie sana. Wako wakuu wa mikoa wanakula rushwa, wasimamii haki yao. Viongozi si wakina nani wa kata wanakula rushwa, wanafanya kitu ambacho hawajaamuliwa. Yesu Kristo anasema hivi, msipoacha hayo ufalme wa Mungu hauingii ndani yenu. Msipoacha hao hamtaurithi uzima wa mbinguni, uzima wa milele. Anasema msitoze, anawaambia msitoze kupita mlichoamriwa. Yawezekana uko una mamlaka, uko barabarani, unakula laana. Watu wanaamka asubuhi kutafuta riziki, wana watoto wameenda shule, wengine wanalala njaa, wanategemea hiyo fedha waje waingie wawape watoto wao. Wewe unawatesa, unakamata usafiri wao, hawana hatia. Asema Bwana wa majeshi, msitose kupita kiasi mlichoambiwa. Ni ndio neno la Kristo hili. Ujumbe wenu wafikie watu wa Mungu kwa neema ya tuko katika nyakati za mwisho. Utajikuta watoto wako ni mazezeta. Ndio maana asilimia kubwa watoto wa matajiri mazezeta. Ndio maana asilimia kubwa tajiri yoyote huwezi kumkuta na watoto wengi. Wote ana pesa za laana kwa namna moja au nyingine. Utakuta watoto ni mazezeta kama wamefanikiwa, kwa sababu anawalisha vya damu, anawalisha vitu vya dhuluma. Bwana Yesu usaidie sana. Matatari manake uko katika laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa ajili ya faida uzao wenu. Nimalizie hii habari hapa. Anahubiri huyu mjumbe hivi. Mstari wa 13. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Mstari wa 10 na ngapi? Wa 14. Ni habari yenu askari, watumishi wa Mungu watenda kazi katika barabara zetu za mabara ya Afrika. Yoyote anayesikia lugha hii, na Bwana akusaidia, akupe neema na anakupenda zaidi katika jina lake. Anasema hivi, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Maaskari wakamuuliza, tufanye nini na sisi mcha Mungu? Yohana mjumbe. Wakashuka, hawakuangalia vyeo vyao. Yohana ana viatu ana mkanda wa ngozi, wao ni wana vitu vya dhahabu.
Yohana anyoi hata nywele zake zimekuwa nyingi mpaka usoni. Anahubiri kitu kimoja tu, pamoja na nyinyi mlivyo matajiri, kaeni hapa mtamwona Mungu. Yesu atusaidie sana. Utakuwa umenielewa, utakuwa umenielewa. Ehe, maskari hawa anawakemea, anawaambia msitose kupita kiasi. Enyi maskari, msidhulumu, tosheni na mishahara yenu pia. Dumu watu, msishitaki kwa uongo, kwa sababu mmepewa posho. Na nyinyi wafalme, Bwana anawaambia vile vile, viongozi mbalimbali, wasimamizi wa mahakama, Bwana anasema na nyinyi, msishtaki mtu kwa uongo. Tuko katika nyakati za mwisho. Ufalme wa Mungu hautaingia ndani yenu. Ufalme wa Mungu hamtaufikiria ndani yenu. God bless you. Mungu akubariki sana. Unaendelea kushare. Sikiliza nimalizie hapa mstari wa 10 na ngapi na 4 na 5. Basi watu walipokuwa, ndo point yangu inaanza, ninazungumza hivi. Moto tunaupata kwa njia hii. Umeyasikia mahubiri yote ya Yohana hapa anazungumza. Yanyoshwe mapito, tengenezeni njia ya Bwana, mwe wasafi, mgeuke, mwache ubaya ili Roho Mtakatifu aingie ndani yenu. Yohana anahubiri. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwaza mioyoni mwao habari za Yohana kama labda yeye ndiye Kristo. Wakiwaza mioyoni mwao ya kwamba yeye labda ndiye Kristo, amekuja na nguvu ya Eliya, akihubiri kiushujaa, akinena, akihubiri akiwa amejaa nguvu, amejaa mafuta, akiwahubiria watu hao. Bwana atusaidie sana. Na wao walimwamini, maaskari walitubu dhambi zao,